Na kule kaskazini mashariki mwa Kenya ni kwamba zaidi ya wanafunzi 500 kutoka familia maskini katika shule ya upili eneo bunge la Fafi wamenufaika na msaada wa karo kutoka hazina CDF ya eneo bunge hilo. Akiongea na wanahabari, mbunge wa Fafi Salah Yakub aliwarai wazazi kutowanyima watoto haki ya kupata elimu kwa kukosa karo. Eneo bunge la Fafi linaongoza katika orodha ya watoto walioacha shule eneo la kaskazini mashariki mwa Kenya, jambo ambalo limehusishwa na hali ya ukame, utovu wa usalama na umaskini katika maeneo hayo. Aidha, wanafunzi walifaidika na mahitaji mengine kama vile magodoro, vitabu vya kuandikia na vya kusoma pamoja na vitabu vya viatu na sare za shule.
Wengi wetu hatungeweza kuingia shule kwa sababu tumetoka kwa familia duni, hazingeweza kununua hizi bidhaa. Nashukuru sana kwa kuniletea, naweza kusoma sasa, nitasoma kwa bidii. Pili, nashukuru sana, ameondoa shida nyingi. Wengine wetu wenye walikuwa hawana pesa za kuendelezea masomo ya sekondari wangeolewa mapema na kupata shida mbeleni.
Wazazi wengi wanashindwa kulipia wanafunzi karo ya shule, na bado pia inafanya hasa hawa mavijana wachane na shule ili waweze enda kuchunga mifugo, na hali katika kuchunga hii mifugo wanapata majanga mengi katika msituni.
Mtoto unashika mkono unaleta shule, hakuna fees, hakuna kitu, hata pesa ya caution money huulizwi, so that we can get 100% transition through that. Tunataka mashule zetu zote wakuje. Saa hizi tuko na round tumepata 350 to 400 kids ndio wameadmitiwa na wamereport. That is the target, wamekuja. So hizo pesa yote tumepeana, mashule hizo zote tunapea pesa zao, na tumesema ya kwamba hizi mashule saba za Fafi, mtoto akikanyaga ndani akiwa admitted mpaka amalize 4 years, zero fees program, hakuna kitu ataulizwa.